Nilimuuliza tu kwamba bwana, nilikuwa nalia tu nasema utaniacha. Sikumuuliza kwamba utaniacha, yaani nililia tu nikamwambia, afu nikanyamaza nikamwambia Justa utaniacha. Akalia naye akasema siwezi kukuacha.
Wakati ambao hii changamoto inakupata, ulifikiria kwamba unajua wanawake wa siku hizi ukipata changamoto hiyo inakuwa ni ya kwako. Ulifikiria kwamba sasa mke wangu atakwenda kuniacha kwa sababu mimi nimekuwa hivi? Kitu gani kilikujia kuhusu familia yako? Bado ndio imekupata na ni hali ambayo haukuwahi kuiexperience.
Yeah, kweli. Ni kweli, yani mwanzoni lazima kitu kama hicho kitokee kwa mtu yoyote, hata kama mlikuwa wapenzi mkashibana si nini, mkawa ni watu ambao mkaapiana viapo, mimi siwezi kukuacha, unaona? Lakini ukipata tatizo ni jambo lingine, unajua? Afu wanadamu kuna ile hali ya kuchoka kukinai, yani mazingira fulani ambayo hujayazoea afu uyazoee. Na haya mazingira uyazoee kwa tabu, kwa shida, hujui ni lini yataisha. Kwa hiyo lazima mwanadamu tu akili yake tu inamtuma hivyo. Sasa pale ndio nakuja unapima sasa, unaangalia huyu ana upendo wa kweli. Mwingine akisikia mawazo yake akawaza akajijibu, anachukua hatua ya kuamua, bwana mimi basi tena siwezi.
Ila kwa mke wako ilikuwa tofauti.
Umeona?
Na tofauti ilikuwa wapi?
Yeah, ndio hicho kitu. Si nimeanza kumsifia mke wangu hata kabla hujaniuliza.
Ndio.
Yeah, sasa hii maana ndo nakuja hapo. Kwa hiyo kwenye kitu hicho kwa mke wangu akikwepo. Umeona? Alafu na mimi mwenyewe hata pia ukimuuliza, nilimuulizaga tena huku nalia. Muuliza kwamba yani alinijua tu akaniona tu, alijua na hakujua mimi nalilia nini, lakini nilimwambia nilimuuliza tu kwamba bwana, nilikuwa nalia tu nasema utaniacha.
Ulimuulizaje bwana?
Sikumuuliza kwamba utaniacha, yani nililia tu nikamwambia, afu nikanyamaza nikamwambia Justa utaniacha. Akalia naye akasema siwezi kukuacha. Kuanzia hapo basi nimethibitisha, nimeona. Afu yani hivyo, yani unajua kuna siri kubwa sana kwa watu wakiwa wamependana afu ya kwa hiyo na mimi nilifurahi tu kwa hivyo mpaka sasa hivi basi ni mama yangu huyo.
Hongera. Kuna kijana leo anakutazama, hebu mpe kodi za upendo. Upendo wa dhati.
Kodi za upendo mimi mwenyewe hapa. Sasa kodi za upendo nitampa kodi gani?
Ndio.
Maana mimi mwenyewe si unajua nilipata changamoto afu mtu akanivumilia.
Ndio.
Umenielewa? Sasa si nimpeje kodi hizo na sijajua wameshibanaje ki. Unajua kuna upendo ambao umeshibana na upendo ambao uko juu juu, ambao watu ukimpa kodi ule upendo wa juu juu bado kodi ni za bure. Umeona? Lakini kikubwa zaidi nitakachosema duniani, leo kwangu kesho kwako. Huenda ikawa ni wapenzi ambao wamedumu kwa muda mrefu, hamjawahi kukutana na situation kama hiyo, lakini huwezi jua. Lakini kikubwa ambacho mimi ningeweza kuambia, kwa sababu kuna vijana ambao wanaingia kwenye ndoa, kuna wengine ambao wenzi ambao wako, kuna changamoto ambazo ziko kwenye ndoa, na wengine wanatamani hata leo waachane. Kuna wengine ambao wanatoka Jumapili hiyo natamani hata leo leo mume wangu mimi kwa kweli basi nilikuwa nasubiri nitoke kanisani niachane niende nyumbani. Niwaambie tu, hiyo ndoa ambayo Mungu amekupa, sio wewe ndio umeileta. Mungu ndo amekupa hiyo ndoa, na Mungu ndo anaijua, na Mungu yuko nyuma yenu, na Mungu yuko karibu hata kuliko mavazi ambayo leo umeyavaa, pengine umeenda kanisani.
Ndio. Ndio.
Na Mungu haonekani kwa macho ya nyama. Kwa kila kitu chochote ambacho unachokifanya, hebu jaribu kuonyesha upendo, yani jaribu kujiona wewe si kitu, afu ile nafasi ambayo wewe ulikuwa unajithamini ya wewe kama wewe, hebu mpe mwenzio. Ukimpa mwenzio nafasi yako, basi hautakaa ukamwacha mwenzio, kwa sababu ile thamani yako ya upendo, yani umejipenda wewe, umempenda mtu kuliko hata unavyojipenda. Hivyo ndo utakavyokuwa.
The Spirit. The Spirit.